Jana Rick Ross alikuwa live tena kwa mara nyingine na Star wa Tanzania baada ya kuongea na Diamond Platnumz. Jana ameongea na Hamisa Mobetto. Miongoni mwa yale walioongea ni pamoja na alimuuliza ni viatu gani ambavyo Hamisa anavipenda. Akasema kwamba kuna viatu vya Versace ambavyo anavipenda. Kwa hiyo akasema okay, nitumie picha vyote mimi nitakununulia. Pia akamuuliza lini mara mwisho amekuja Marekani, akasema kama mwezi uliopita, lakini hawakuonana kwa sababu Rick Ross alikuwa Miami, yeye alienda LA pamoja na DC. Na vile vile akasema okay, tutaonana next time in the same city ama katika jiji moja. Hamisa akamwambia inabidi uje Tanzania, na akasema yes, atakuja Tanzania na watasherehekea, wataenda kwenye club, alafu pia watafanya shopping na mambo mbalimbali. Kamuuliza ni wapi ambapo watajirusha akija Tanzania, akataja kwamba kuna 1245 iko Masaki, lakini pia kuna wavuvi camp watakwenda, samaki samaki na sehemu mbalimbali. Last time alimuuliza Diamond, Diamond akamtajia ile kiota kipya cha Salama ambacho kinaitwa Lincoln Da. Kwa hiyo amesema kwamba atakuja Tanzania na itakuwa ni party tu. Lakini alivyokuwa na flirt na Hamisa ndicho ambacho kimekuwa gumzo sana pia katika page za Marekani. Kwa mfano kuna page inaitwa Live Bites ambayo actually hii video ndio wameiwekea hizi subtitle, wao wameweka hii hapa na watu mbalimbali wamecomment hapa na wengi wakiwa ni wa Marekani. He has been seen out with her before, looks like she might be back in rotation now, kwamba ameshawahi kuonekana na Hamisa kabla ya hapo. She wants some of them veneers he be getting. Mwingine anasema why any female would actually take a relationship with him seriously is beyond me. That man rich, he wanna party and you gotta tell him no. Lesson learned, you better stop bragging on these men until they have proven themselves, and I don't mean a couple of months. Mwingine anasema there used to be a thing one time ago but I thought she had a man. So kuna watu wanamfahamu Hamisa hapa. Mwingine anasema boy looks like he spray paint that beard. Okay, kama vile ili kokoto ili la Rick Ross, huyu anasema ni kama vile amejipulizia rangi kwa linavyong'aa kama lile kokoto la Mr Blue kuna wakati hivyo. Kwa hiyo amecheka kwa sababu kokoto lake ni kama limekoleza sana. Rick Ross is harmless, kwamba Rick Ross haumizi. He doesn't ask for all this foolishness around him from these exes. He just wants a little chuckle and a little and a little stop giving him too much. So naonekana Hamisa wa Marekani kadhaa wanamfahamu, na ndio maana hapa wengi pia wanasema kwamba wamewahi kumuona naye, kwamba walikuwa a thing huko nyuma.
I miss you though. I do.
What's your favorite heels?
What?
Your favorite shoes, your favorite heels.
And in terms of brands or what?
Yeah, brand. You know, I'm just talking brands. I'm just thinking fashion.
I would say
I'm thinking style.
it's either maybe the Louis Vuitton, or I like this shoe from Versace. It's really nice. You should get me that one. I'll send you a picture.
Send me a picture. Matter of fact, send me both.
I'll send you a picture of that one. Yeah.
Send me both. That's how we'll do it. That's how we'll do it. Tanzania.
Okay.
When was the last time you were in the U.S.?
I came last month. I went to DC and then I went to LA. But I think that was the time you were in at Atlanta or something. Oh no, you were in Miami by that time.
I was in Miami. All right, we're gonna make it happen one day.
Yeah.
We're in the same city. We're gonna make it happen.
Period.
Hit the club. We're gonna hold our Bel Air bottles up. Take a few pictures.
Yeah. And people love you here in Tanzania. You should definitely come this year.
You know, I love Tanzania.
I miss you though. I do.
I love that. I love to hear that.
Yeah.
I need to hear that. I need it too. How much though?
Too much.
No, that's a beautiful thing. That's a beautiful thing. We celebrating.
Mm-hmm.
When I come to Tanzania, we celebrating. We already know the restaurant we gonna stop by.
Mm-hmm. Yeah.
You know we gotta go shopping. We know we gonna do that, and we gotta go party. So if we go party, if we was to go party in Tanzania, where would we go party at?
Yes. Mm-hmm. We can also so the 1245 has like an up part and the down part. So we can do 1245. We can also do Wavuvi. We can do Wavuvi or Samaki Samaki. There's a plenty of places that we can actually go to this year. Yeah, Tanzania is beautiful. You're gonna love it here.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.